Karibu kwenye kipyenga cha mwisho, darasa huru, sheria za mpira wa miguu. Tunakumbushana hapa, tunaelekezana hapa na kufundishana hapa kupitia matukio ambayo yamejitokeza kwenye mechi mbalimbali za Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Na kama kawaida niko na mwamuzi wa kimataifa mstaafu, muite VAR ama Osman Kazi, na kwa muda mrefu nilikuwa nikitafuta VAR ili iendane na bwana mkubwa hapa, na hatimaye nimepata. Bado naendelea kuiboresha mpaka nitakapopata ile VAR yenyewe kabisa ambayo inaendana na Osman Kazi. Lakini kwa kuanzia ni video Athmani referee. Una haja ya kubisha, utajua wewe sasa.
Hapana, shehe, mimi siitwi Athmani. Mimi naitwa Othman.
Ile ni VAR.
Naitwa yeah.
Ile ndio kwenye VAR. Salama lakini mambo yaendaje?
Alhamdulillah Sheikh, mambo. Alhamdulillah. Mambo.
Nimekumisi.
Unasafiri sana shehe wangu. Hata leo najua umedondokea tu hapa. Ingekuwa tayari huko majuu kwa juu.
Unanichongea. Bana, mambo yaendaje bana? Kabla ya kwenda kuangalia zile ambazo umetuandalia leo hii, kuna tukio moja limetokea Shinyanga kwenye ligi daraja la kwanza. Mechi kati ya Rhino Rangers na Stendi na Rhino Rangers. Yule mtu alinihadithia tu, nikatamani kuja kukuuliza, na yeye mwenyewe alisema atakuuliza sheria inasemaje. Kwa mujibu wa maelezo yake, huyo ni kiongozi wa Rhino anaitwa Sylvester Butamanya. Mechi inaendelea, dakika za mwishoni kabisa ukapigwa mpira, mchezaji wa Rhino akareceive ule mpira, akampiga chenga beki wa kwanza akakubali, kipa akaja akampiga chenga akakubali, mpira uko chini, goli lile pale. Akaona hadi asogee golini itakuwa mbali na nini, umeona alichokifanya, akapasia nyavu mpira. Wakati unaseleleka kuelekea golini, mwamuzi akamaliza mpira.
Alikuwa sahihi mwamuzi.
Mwamuzi alikuwa sahihi,
Alikuwa sahihi. Alikuwa sahihi.
alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi ndio.
So angeacha mpaka mpira usimame.
Hapana. Hapana. Ni tukio moja tu ambayo referee ataongeza muda.
Okay.
Sawa? Nayo ni tukio la pigo la penalty. Wakati wa upigaji wa penalty tu ndio muda unaongezwa. Lakini kama kwa mujibu wa saa ya mwamuzi, muda ambao obviously atakuwa ametoa muda wa nyongeza. Au sivyo? Kama saa yake inaonyesha kwamba muda wa nyongeza nao umeshaisha na mpira haujavuka mstari, atamaliza pale. Kwa sababu gani? Huu mpira ulitakiwa kuingia ndani ya nyavu ndani ya muda ambayo mwamuzi ameuthibitisha.
Ameweka.
Kama aliongeza dakika 3, basi ilitakiwa isome 90 plus 3.
Okay.
Sasa ikisoma 90 plus 3 na sekunde, au sio? Ina maana kaongeza muda. Lakini kiubusara sasa, mwamuzi hawezi akawa accurate sekunde kwa sekunde, sekunde kwa sekunde. Kwa mfano, unaona mpira uko hapa, Goli letu lile pale.
Yeah.
Naomba ni tizama saa hapo. Sawa eh? Imechukua muda gani huu mpira kuvuka mstari? Haijachukua sekunde moja. Sasa wakati mwingine kuepusha matatizo, au sivyo? Uweze ukasema bana, mimi niliongeza dakika 3 na hizo dakika 3 au dakika 7 au dakika 9 ziliisha kisawasawa kabisa.
Ziliisha.
Lazima kuna sehemu mpira ulisimama au sehemu mpira ulitoka labda throw in au nini. Angeachia tu ule mpira ukaingia ndani ya nyavu. Lakini kwa mujibu wa sheria ni 90 plus 3 kama ilishasoma, au 90 plus 2 au 90 plus 1 ilishasoma, au sivyo? Mwamuzi ana mamlaka ya kumaliza.
Kwa hiyo kisheria alikuwa yuko sawa, ila kibusara angeacha mpira ukaelekea.
Alikuwa sahihi. Yes.
Na tumai wale ambao waliushuhudia mchezo huo ligi daraja la kwanza, basi watakuwa wamepata ufafanuzi wa swala hilo. Na tuelekee kwenye shughuli yetu ya leo. Ila kazi bwana,
Mbona unaanza mapema kazi bwana nini?
nataka tu nimwibie siri moja mtazamaji bwana. Kazi bwana, Wakati tunaingia hapa kuja kufanya kipindi, msikia anaimba nyimbo ya Uno. Nikashangaa kidogo, mtu mzima kama yeye anaimbaje nyimbo kama hiyo?
Uno ndio wimbo gani huo?
Haya. Unajifanya unajua wakati unakuwa unaimba na unacheza pale.
Si kweli Ahmed?
Basi tuendelee.
Si kweli Ahmed?
Mimi kuona. Tuendelee na shughuli yetu ya leo.
Sheikh, umeniona umenisikia? Umeniona?
Nimekuona unaimba na unacheza.
Nitake radhi wewe.
Nikashangaa, ni kazi kweli na Uno, kazi.
Mimi Sheikh rafiki yangu, mimi na Uno wapi na wapi bwana?
Unajua kumbe.
Si umesema wewe, sema utaja. Twende kazini Sheikh.
Bana, tuna mechi nne leo za kuangalia za raundi ya 11. Na tukianza mechi kati ya Azam dhidi ya Biashara, tukianza na tukio la kwanza kabisa la Victor Hangaya offside. Hebu tuambie ilikuwaje hiyo, bwana VAR?
Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na matukio fulani ya very amazing ilikuwa ni mechi hapa, lakini again Ahmed, kusema kweli kuna improvement kubwa Omar Mdoe au Kidiwa Mdulu Junior,
Katikati alikuwa Mdoe. Katikati alikuwa Mdoe. Ni kijana wake.
kijana wake huyo.
Okay.
Moja kati ya vitu ambavyo naviona waamuzi sasa hivi wanajitahidi sana Sheikh. Kuna vitu ambavyo yani unaona kabisa paka vina.
Vinatia raha.
Ahmed, kuna jambo moja nataka tusaidiane.
Sawa.
Kipenga cha mwisho tunachambua kwa kutumia kitu gani?
Kwa kutumia kitu gani?
I mean, elimu yetu ni tunatumia elimu gani katika kuchambua sheria za soka, au sivyo? Na sheria za soka, je, tunaangalia sheria za soka za mwaka 2018, 19, 17, 18, 16, 17 au 19, 20 kwa sasa hivi
Ndio. Tunaangalia very current.
zile current. Na ndio maana mpaka tunaweza tuka judge maamuzi yaliyotolewa katika VAR, au sio? Kwa sababu hiyo ndio latest iliyokuja hapa. Leo nimekuja, kuna baadhi ya matukio very interesting ambayo watu wanayasubiri kwa hamu, najua.
Ndio.
Nimeleta kabisa maelezo ya kwenye
Sheria.
sheria jinsi inavyosema, kwa sababu unakumbuka goli la Yanga dhidi ya Coastal Union
La lini?
round ya kwanza, I mean, ya hii mzunguko wa kwanza, goli ambayo ilileta nani maneno mengi. Kuna yeah.
Yanga na Coastal wamecheza?
Yes, wameshacheza, walicheza hapa na goli alifunga Makame, ikadaiwa mpira haujavuka mstari. Okay, wewe hiyo show hukuwepo. Okay.
Okay.
Nadhani nilikuwa na Ramadhan Ngola kama siku.
Okay.
No. Ahmed ulikuwa wewe. Ulikuwa wewe. Kwenye round ya pili au ya tatu.
Okay.
Round ya kwanza Yanga alicheza na Ruvu Shooting. Alifungwa. Akacheza round ya pili nadhani alitoka draw. Ya tatu ndio alicheza na Coastal Union akashinda goli 1-0.
Si ile mechi ya mwenye mkuu.
Ebu Mwenye Mkunda alikuwa referee? Yes, sawa sawa.
Mwenye mkuu, ndio. Ndio. Nakumbuka. Si ile, shakumbuka.
Mpira umegonga post. Umekumbuka hiyo? Kuna mtu mpaka jana juzi nilikuwa naongea naye hilo jambo, ananiambia hapana kazi, unajua yani watu wanakumind hivi na vile na nini.
Akawa ametolea kwa ndani ile.
Labda niweke wazi kitu kimoja. Mimi sisemi matakwa yangu mimi.
Okay.
Nachokieleza hapa ni sheria jinsi inavyoeleza.
Okay.
Au sio?
Na hatupo hapa kufurahisha watu. Tuelezane tu kweli. Sisi hapa tunaangalia sheria na uhalisia wa picha zinazosema.
Sasa moja, kwa nini nimekumbuka hiyo tukio baada ya kuona position ya mwamuzi msaidizi hapa. Unaona mwamuzi msaidizi sehemu alipo hapo sio sehemu nzuri sana. Sawa, ngoja tumwekee rangi nyekundu kwa sababu mwenyewe amevaa jezi nyekundu.
Okay.
Unaona sehemu alipo, yeye alitakiwa kuwa hapa kwenye namba 2.
Ndio.
Ndio sehemu ambayo alitakiwa kuwepo.
Yaani alipaswa kukaa juu ya mstari na akae na last defender.
Juu ya huu mstari mweupe unao, yeah.
Okay.
But licha ya kukaa kwenye nafasi ambayo si sahihi, aliweza kuona hii hapa ni move ambayo Biashara walikuwa wanashambulia.
Na Omar Mdoe unamwona hapa ametoa advantage. Kulikuwa na foul hapa, kuna foul ilitokea.
Ndio.
Mchezaji wa Azam kamchezea foul mchezaji wa nani wa Biashara, lakini kwa sababu Biashara wanamiliki mpira akaachia move iendelee, au sivyo?
Ndio.
Sasa move ilivyoendelea, pasi iliyotolewa kwenda kwa Victor Hangaya, nitumie rangi nyeusi kwao, au sivyo? Namba 1, anayetoa pasi ni namba 2 hapa, jezi namba 11 amevaa, au sivyo?
Innocent Edwin.
Wakati anatoa pasi unaona dhahiri kabisa Victor Hangaya alishakuwa kwenye offside zone, kwa sababu defender wa second last defender wa Azam ndio huyo ambaye tumemwekea namba 1 hapo, au sivyo?
Yeah.
Victor Hangaya alikuwa ameshamvuka. So wakati mpira ulipokuwa unatoka kwa Vincent Edwin kwenda kwa Hangaya, au sivyo? Hangaya tayari alikuwa kwenye offside position.
Offside position.
Ina maana alinufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. But hongera kwa assistant referee. Ukiangalia kwa haraka, angalia mguu wa defender wa Azam sehemu ulipo na Hangaya sehemu ilipo, ni nafasi finyu mno, lakini aliweza kukamata offside vizuri. Kwa hiyo hongera kwa assistant namba 2 kwa kutoa maamuzi hayo sahihi kabisa.
Okay. Jina lake hujaja nalo? Ni muhimu sana.
Yeah,
Ni muhimu sana kuwataja kwa majina.
tumemtaja bosi wao, salamu zitafika, atazifikisha.
Mdoe.
Ndio
Basi Mdoe utampigia simu assistant wako namba 2, mwambie bana ulifanya kazi nzuri sana, ingawa kuna makosa kidogo, position yake haikuwa madhubuti. Aliweza kung'amua offside lakini hakukaa katika eneo sahihi, kwa hiyo ingeweza pia kuwa rahisi vile vile asiione hiyo offside. Tukatazame offside ya Donald Ndombo Ngoma kwenye mechi hiyo hiyo kati ya Azam FC dhidi ya Biashara.
hii hapa sasa. Hapa tena tuna shughuli nyingine. Umeiona hiyo shughuli eh? Sasa tunakuja second last defender wa Biashara huyo hapa. Sawa.
James Masote yule nimeona nywele.
Alafu tunakuja kwa mchezaji anayeenda kuhukumiwa. Kwanza anayetoa pass Mudathir Abbas, hongera kwake, ameitwa tena Zanzibar Heroes, au sivyo?
Ila huku hayupo kwa nani kwenye Taifa Stars.
Kwenye atakuja tu.
Hayupo.
Unaona kwenye national team kuna vipaji vingi.
Ni masuala in and out, unaingia unatoka, unaingia unatoka.
Yes. Atakuja tu kwa uwezo aliokuwa nao, naamini kabisa atakuja.
Ingawa kuna watu
Bwana, kesho kwanza vipi?
umri wake bado unaruhusu.
Kesho vipi?
Mambo mazuri kesho saa 1.
Kesho saa 1 tunacheka.
Mapema tu. Gine watusumbue sisi.
Allahumma amin.
Amin.
Haya.
Nakudai jezi.
Muda unataka jezi eh? Haya. Unataka jezi? Mudathir Abbas anapotoa pasi hapa kuelekea kwa James Chirwa. Obrey Chirwa.
Obrey Chirwa ndio.
Obrey Chirwa. Kwa jinsi vipimo vinavyoonyesha, Obrey ameotea hapo.
Hajaotea. Hajaotea.
Hayupo offside. Au sio? Kuna mtu atakuja kusema kwamba bana huone ameinamia mbele. Eh?
Bega eh? Ana hoja huyo mtu.
Anayo hoja. Sasa namjibu hiyo hoja. Njoo Ahmed. Mimi na wewe tunashindana riadha. Geuka huku Sheikh.
Wapi?
Mstari, geuka, geuka. Huu ndo mstari wa kumaliza. Mstari wa kumaliza ni huu. Nimeinama, nimeshavuka mstari, au sivyo?
Mstari.
Ina maana nimekupiga bao kwa kutanguliza kichwa.
Kichwa.
Lakini Obrey anakimbia kuelekea huku, au sio?
Ndio.
Anaenda sambamba na mstari. Hata akinama, atainamia wapi? Atainamia kwenye mstari, au sio? Akinamia hapa kwenye mstari, au sio? Ina maana yuko level na mguu wa second last defender.
Wa defender.
Kwa hiyo hata kama ameinamia, au sivyo, bado hayupo offside.
Okay.
Ingekuwa Wanaenda mbele huku, alafu ameinamia huku, goli liko huku, alafu yeye Obre ndo anaelekea huku, angehukumiwa kwamba kichwa kimeongezeka.
Lakini hata hivyo kazi huyu hapa namba 1 amemzidi kila kitu Chirwa.
ndio Inaonekana.
Yeye yuko ndani ya mstari.
Sawa sawa.
Chirwa yuko nje ya mstari.
Hata kugusa mstari hajaugusa.
Hata kama ameinama Chirwa bado hajamfikia huyu namba 1 yetu hapa ambaye ni James Mwasote. Kwa hiyo tuendelee, move kaendeleaje?
Kwa hiyo kilichotokea hapa,
Baada ya pasi ile
move imeenda, assistant referee kanyosha, lakini Chirwa alimwekea Ngoma pasi nzuri ambaye
hapa.
Umeona eh? Kwa hiyo hii haikuwa offside, hii ilistahili kabisa Kwa goli ambayo
Kwa goli. Na hapa ndo mpira unatoka hapa.
Yes, hapa ndipo mpira ulipotoka. Unaona Chirwa kamegea Ngoma anafunga goli.
Line 1 amekataa.
Amepuyanga.
Nani? Line 1? Kazi nakwambia unajua na majina. Yaani hapo mtu anatajwa na majina yake. Hapo line 1 amepuyanga. Line 1 Vizuri kabisa.
Amepuyanga.
Tena mchana kwa upi hadi noma. Haya. Tukatazame tukio la tatu, no fair play.
Fair play ni lazima kwenye mchezo.
Ni muhimu.
Ni muhimu, lakini sio sheria.
Sio sheria.
Sasa nilimsikia hii mechi alitangaza nani hivi? Ngoda nadhani alitangaza, Ramadhan Ngoda alitangaza hii mechi. Nilimsikia akisema kwamba
Nafikiri Kabombe.
Ilikuwa Kabombe. Alisema kwamba ukitoa kona fair inachezwa vipi? Leo mimi nataka niwafundishe hapa. Goalkeeper baada ya kuokoa shambulizi la Ngoma aliumia. Sawa, mpira ulimpiga sehemu ambayo alipata maumivu, nadhani ilikuwa chini ya tumbo. Defender kautoa mpira kona, kautoa ili mpira usimame, goalkeeper aweze kutibiwa. Sawa. Kona ilipoenda kupigwa, anayepiga kona nani? Bruce Kangwa. Sawa? Bruce Kangwa wakati anaenda kupiga kona, naomba huo mpira Ahmed. Hii ndio goal line yetu, au sivyo? Sawa. Kwenye goal line hapa kuna corner arc. Sawa. Tuseme ya hapa ndipo kona inapopigwa, au sivyo? Hizi ndio goal line inaelekea golini. Eh? Fair play unafanyaje hapa? Unaenda unapiga iende golini?
Hapana. Natoa tu kidogo.
That's it. Fair imekamilika. Kwamba mpira ulitolewa kwa corner kick, ili goalkeeper aweze kutibiwa. Au sivyo?
Ndio.
Na sisi tunawarudishia kwa sababu wao walikuwa wanamiliki mpira. Kwa hiyo mpira angeugusa kidogo tu ukatoka.
Hebu rudi tuone position ya mtoaji nani?
Unataka kuanzia mwanzo eh? Okay. Hapo. Hii hapa wanaumiliki wao mpira. Sawa eh?
Huyo anaambia pandeni.
Anarudisha huko wala bila kukabwa, kautoa kwa makusudi ili goalkeeper Atibiwe.
atibiwe. Na baadaye mwamuzi akaamuru kona.
Kona ikapigwa.
Maamuzi ya mwamuzi ni sawa.
Mwamuzi hawezi kulazimisha fair.
Okay.
Kwa sababu haipo kwenye sheria. Fair ni matakwa ya wachezaji. Au sivyo? Angewakumbusha tu.
Okay.
Sawa Sheikh.
Kwa hiyo ni vizuri wachezaji mkajifunza sehemu sahihi ya kutolea, ya kuombea fair play. Kwa mfano kama yule angepiga mpira ukaelekea golini, tungeita kati. Baadaye ungesema oh, mimi nilikuwa natoa kwa ajili ya fair. Fair pia ina sehemu yake ya kuombea. Ukiomba sehemu sio sahihi, basi mwamuzi atafuata sheria ambavyo inafuata.
Sawa sawa.
Haya, tumeimaliza mechi hiyo ya Azam dhidi ya Biashara, na tukatazame mechi kati ya Mtibwa dhidi ya Mwadui. Mechi ikipigwa pale Gairo, Morogoro hiyo.
Ulikuwa wewe?
Mimi huyo.
Eh?
Mimi.
Uwanja mzuri eh?
Sana hatari.
Mtamu eh?
Picha yake na 120.
Ala, urefu.
Ukikuta wachezaji
Okay.
120.
Ni uwanja wa shule au?
Hapana.
Eh.
Ni uwanja umejengwa na mbunge wa jimbo hilo Ahmed Shabibi, lakini atawakabidhi CCM, wataumiliki wao sasa CCM.
Okay.
Kwa hiyo utakuwa unaitwa CCM, unaitwa Ahmed Shabibi, no, Shabibi CCM Stadium.
Ah, okay. Ah, okay.
Kama ilivyo Sokoine ya CCM Stadium, ndio hiyo, ndio ilivyo.
Safi. Safi. Ya, inapendeza viongozi hawa, stakeholders hawa wa nchi wanapoweka kitu kama hii.
Kwa hiyo yeah.
Just imagine, hebu angalia umati wa watu uliotokea hapa.
Yeah. Yep.
Hongera kwake bwana, tumpige makofi Sheikh, tumpige makofi.
Makofi mengi.
Yeah.
Na ni uwanja maana sana.
Yeah, of course, mpaka ligi kuu imeenda kuchezwa hapo, inaonekana dhahiri.
In terms of pitch. In terms of pitch na nini, kila kitu iko sawa sawa.
Tuendelee. Sasa hapa Mtibwa walikuwa wanadai penalty.
Yeah.
Sawa? Penalty inadaiwa kwa tukio lipi? Nani? Oh, anyway, tunayo nani? Tunayo engo ya karibu zaidi hii hapa. Ngoja tuangalie. Hapa goalkeeper anaenda kucheza, hakufanyikiwa kucheza.
Ule.
Sasa hapa ndipo kwenye heka heka. Mkono wa nani huo mpira umemgusa?
Wana kama no, hapo kuna
Sio Muhesa huyo.
Mgeveke.
Huyu Chibwa huyu. Sio mkono wake umegusa huo mpira. Hapana. Ya jezi namba 16 Mtibwa anafanana.
Namba nani? Rifat Msuya.
Ale ndiye aliyeunao mpira. Ya, sasa. Ndiye aliyeunao mpira. Kwa hiyo yalikuwa ni maamuzi sahihi. Sasa unao wewe alafu penalty.
Sasa ngoja, unajua rudi hapo.
Niambie. Aha.
Aliyekuja kuomba penalti sasa ni mtu wa pembeni kabisa ambaye
Aha. Huyu hapa.
huyu
Nani? Sio Humud. Humud ndio anaanza kuomba penalty.
Humudi anaomba na huyu Kibaya pia anaomba, lakini aliyeunao mwenyewe Msuya wala hajaiomba penalti.
Ehe. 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 Ehe.
Hebu achia tuangalie reaction ya mwisho kabisa. Achia, twende mbele.
Ehe.
Unaona anayelalamika.
Humud ndio anayelalamika zaidi. Kwa hiyo
Mwamuzi amefanya sahihi kwamba aliyeunawa ni wa Mtibwa.
yeah, sawa, sawa.
Na ndio ukweli.
Mwamuzi, na kilichomsaidia mwamuzi, look at his position.
Okay.
Position sahihi kabisa wakati wa upigaji wa kona. Yaani unatakiwa kukaa sehemu ambayo unaona huu mpira ukitoka hapa hakuna kizuizi chochote hapa katikati.
Yeah.
Mpira utakuja moja kwa moja hapa. Kwa hiyo yeye ana hapa alipokaa mpira, kwa sababu utakaa unakuja hapa, ana anticipate kwamba anaweza akaona wachezaji at the same time anaweza akamwibia mwamuzi msaidizi kule kwamba kwa je, mpira haujatoka nje na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini position hii ni position sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza.
Kuna wengine wanakaga hapa.
Sasa hapa in the face of the goal haipendekezwi sana.
Yaani
Kwa sababu gani? Ikitokea rebounds, beki ameondoa, alafu ile kwenye kukwepa mpira ukagonga ukarudi golini, hujawa sababu ya nani?
tunafanyaga
Kwa hiyo unatakiwa ukae pembeni ili hata mpira ukikugonga ni kuna asilimia ndogo sana ya huo mpira kwenda golini.
kwa goli. Okay.
Sawa.
Sawa. Tumemaliza vizuri hiyo.
Haya, omba nyingine Sheikh.
Nyingine tugeukie mechi ya Prison na Simba. Simba na Prison.
Prisons.
Na hapa tuanze kwa kuangalia faulo ya Shomari Kapombe.
Pushing. Pushing. Watu huwa wanasahau kwamba kitu kinachoitwa fair charge ya bega kwa bega. Tunasema, tunaposema bega kwa bega, hapa nakomba hapo tuliambaye.
Sisukume kwa nguvu lakini.
Tunapozungumzia bega kwa bega, sawa, ni hapa.
Okay.
Sawa. Ukishatumia mkono hii, Hii sio bega tena.
Mkono. Okay, kiwiko hicho tena.
Sio kiwiko. Huu ni mkono.
Kipepsi.
Ni mkono huu.
Okay.
Sawa.
Hivi kwa nini hii iliitwa kipepsi?
Angalia hii hapa. Umeona alichokifanya? Katumia, alafu anasema nimetumia bega. No, sio bega. Katumia mkono kumuondoa.
Hem, tuone vizuri.
Hujaona Sheikh?
Sikia mtu macho yake.
Sogea karibu, amesogea karibu. Haipigi shoti.
Ngoja ile karibu ije.
Hii hapa, hii hapa. Hii hapa, hii hapa.
Amesukuma Kapombe.
Katumia mkono.
Uhuni watu kusaidia.
Moja kati ya mechi ambayo kwa kweli niliburudika sana kuona timu ya waamuzi jinsi ilivyokuwa kwenye hii mechi.
Okay.
Katikati alikuwa dada yetu Jonisia. Sawa, na assistant referee.
Ndio.
Unajua unapomzungumzia Jonisia, unamzungumzia mwamuzi fulani mwenye misimamo. Sawa. Na nadhani ilikuwa chaguo sahihi kabisa kwa ajili ya mechi hii hapa.
Okay.
Kwa aina ya uchezeshaji wake jinsi ilivyo.
Sawa. Kwa hiyo hiyo iliamriwa sawa sawa hiyo. Haya, tukatazame offside call.
Sasa unakumbuka goli la Mbeya City dhidi ya Mbao?
Nakumbuka.
Assistant referee alifanyaje? Alinyanyua bendera kisha akashusha.
Afu akashuka.
Look at this. Look at this.
Ndio.
Hapa tayari offside ishatokea hapa. Jonisi anakimbia kule, hajamuona mwamuzi msaidizi akiwa ame nani mpira, Kisubi ameudaka huo mpira, lakini assistant referee bendera yake ilibaki kuwa juu. You know why? Unajua sababu ya kwa nini bendera ilibaki kuwa juu?
Hapana, mimi sijui.
Mpira unatakiwa uondoke katika zone ya wanaoshambuliwa.
Ndio.
Unasikia? Ndio ile bendera inashushwa.
Okay.
Sawa, ndio offside pale inapokufa. Lakini hapa Kisubi ameudaka mpira, ameumiliki, hakuna hatari yoyote, lakini mpira ulirudishwa. Sasa ndicho hata mwamuzi huyo wa mechi kati ya Mbao na nani na Mbeya City alitakiwa afanye hivi.
Alipaswa kufanya.
Sawa?
Okay.
Asingeshusha ile bendera mpaka mpira ungeondoka kwenye zone ya timu ya Mbao. Sawa Sheikh.
Sawa. Hongera kwa line 1. Tukatazame pia offside ya goli la Simba.
Moja kati ya mechi ambayo Simba walikuwa wanatamani mpira utumbukie muda wowote ndani ya nyavu za Prison.
Mechi ilikuwa tafu hiyo.
Mno, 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 mno.
Mechi nzuri sana hiyo.
Ahmed, wewe ulinisikia mimi nikiongea na nani na Ngoda hapa nikasema mno mno mno, wewe ukasikia nasema uno uno uno. Sheikh. Ndio. Nini?
Mimi sikia
Ndio umesikia, lakini mimi nilikuwa namsisitizia, nilikuwa namwambia mno mno mno.
unaimba kabisa everybody say uno. Blaza kazi umeimba uno.
Sija.
Haupendezi matendo yako na nyimbo zako.
Okay. Rashid Juma, Meddie Kagere,
Kagere. Deo Kanda.
Deo Kanda. Anayepiga cross hapo nani?
Rashidi Juma.
Prison, naomba nitumie rangi nyeusi. No, nikitumia acha rangi nyeusi nitumie kwa waamuzi. Sawa, Prison nitatumia hii. Angalia position ya assistant referee.
Superb.
Excellent.
Madhubuti, madhubuti sana.
Excellent. Na anaona vizuri second last defender alipo wa nani wa Prison, kwa sababu goalkeeper anaonekana sehemu alipo, sawa, na Rashid Juma anamuona, kwa hiyo anaona kabisa mpira ulipokuwa unapigwa na Rashid Juma, Meddie Kagere alikuwa Kwenye offside position. Lakini cha kujiuliza Sheikh, why Meddie Kagere, why goli hili limekataliwa?
Ndio. Aha.
Meddie Kagere hakucheza mpira.
Unataka nikujibu mimi? Sasa mimi mtaalamu wa mambo.
Asante.
Kwa sababu hakucheza mpira ndio, ni kwa sababu aliukosa. Dhamira yake, intention yake ilikuwa ni kwenda kucheza ule mpira. Akaukosa kwa bahati mbaya, akaja akafunga Deo Kanda.
Umekuiva
Kama Kagere angeamua kusimama moja kwa moja akauacha
kama alivyofanya kwenye goli la tatu dhidi ya Mbeya City. Alisimama Shibubu akaupiga ule mpira ukapita. Yeye hakuingilia mchezo.
Kwa hapo ameingilia mchezo.
Hii aliingilia mchezo, na ndio maana goalkeeper Kisubi alishindwa kutoka kwenda kucheza ule mpira akihofia kwamba Kagere akiugusa anaweza akanifunga. Kwa hiyo acha ni stick hapa.
Yep.
Kwa hiyo kulikuwepo na interference of play, mwa kuingiliwa kwa mchezo, na Kagere ndio akahukumiwa.
Yeah.
Kama asinge ingilia mchezo, Deo Kanda goli lake lingebaki kwa goli.
Kwa Kagere ndo alivunja hiyo offside, unaweza kusema hivyo. Haya, ndio alitengeneza hiyo offside.
Hakuvunja, ndiye alitengeneza offside. Yeah.
Haya, tukatazame tukio jingine la kiwiko cha Kagere ambapo alimpiga Michael Ismail.
Naomba hiyo tuje nayo kipindi cha pili baada ya mapumziko.
Kipindi cha pili Baada ya mapumziko.
Yeah, kule kuna matukio yeah.
Aha. Haya, amesema hivyo Osman Kazi, usiondoke.
Nataka nimalizie, si tunaenda mapumziko sasa hivi? Naomba tuende mapumziko na hii hapa.
Sawa. Tukio la ushirikina.
Hii
Ni tukio la nini kwanza nataka nijue kutoka kwako.
half time wachezaji wote wanatakiwa kuingia ndani ya uwanja. Ibrahim Ajib na nani?
Sasa kile huyu. Benjamin huyu.
Benja. Sawa. Hamis Changwalu huyo amesimama hapa.
Yeah.
Fourth official haendi uwanjani, haondoki uwanjani mpaka hakikishe wachezaji wote wameshaondoka.
Vyumbani. Wametoka. Sawa.
Anashindwa kuondoka hapa. Sababu nini? Hawa wachezaji wawili wamekataa kutoka uwanjani.
Aha.
Sasa hii madhara yake nini? Kwa mfano wangeamua hatutoki mpaka Ajibu aseme mwenzake atoke, huyu naye aseme huyu atoke, au sio? Wanabaki pale mpaka wenzio wanarudi. Nini kinachofuata? Fourth official anamwambia hawa wachezaji bana walikataa kurudi uwanjani, wanakuja kuadhibiwa wote wawili kwa kweli kadi ya njano.
Okay.
Ndicho kinachotokea.
Aha.
Lakini kwa kitendo hichi pia nadhani itakuwa imeandikwa kwenye report form ya mwamuzi kwamba wachezaji wa hizo timu mbili fulani na fulani walikataa kutoka uwanjani immediately wakati wa half time. Kwa hiyo tutegemee kuna rungu inakuja hapa.
Sawa. Sawa, kabla usitoe hiyo picha. Hii tukio tunalihitaji
Imani za kishirikina hizi.
kwa mujibu wa nani?
Look kilichotokea. Look kilichotokea, angalia.
Yaani
Angalia Ajibu anachokifanya hapa. Sawa eh? Anaona jamaa hataki kwenda, hataki kwenda, Changwalu sijui kamsemesha nini, Ajibu amemfuata, amekuja hapo, alafu anatoka.
Na huyu naye anatoka.
Alafu ndio yule naye anatoka.
Yaani mimi point yangu ni kwamba tukiwaadhibu hawa kwa imani za kishirikina ni lazima
Hivi ni kwenye kanuni za TFF zipo. Ipo kipengele ambayo inazungumzia kabisa kwamba vitendo vyenye kuleta imani za kishirikina.
sawa wenye kuashiria ushirikina.
Unajua imani ni mtu kuamini, au sio?
Sasa yani nani anajustify? Yani nani anajustify kama huu ni ushirikina? Ndani ya kamati kuna mshirikina?
Kamati ya TFF.
Kuna mshirikina? Lazima awepo ili aseme kwamba huyu kitendo hiki ni cha kishirikina, kwa sababu kamati ya nidhamu mwenyekiti wake lazima awe mwanasheria.
Sijasema kwa Ahmed,
Sasa kamati
hujawahi kupita njia panda ukakuta nazi imepasuliwa?
nakutaga
Ni nini?
kwa kuwa mimi sio mshirikina, kwa kuwa mimi sio mshirikina, sasa huyu mtoto alitumwa ikamwanguka hapo.
Nazi lilidondoka kwenye mdondo, lilidondoka likapasuka. Akaudondosha. Acha zako bwana wewe.
Sasa akipita mshirikina atasema inazi imevunjwa.
Acha zako.
Ndio mimi nasemaje?
Acha zako bwana wewe.
Lazima Kuwe kuna mshirikina kwenye kamati ya TFF ili anapohukumiwa mchezaji ama timu.
Sheikh, una swali uswali?
Na swali.
Unamwomba Mwenyezi Mungu, humwombi Mwenyezi Mungu niepushe na athari za binadamu.
Namuomba. Nasema
Athari za binadamu ni zipi?
Bwana, tutarejea muda si mrefu.
Jibu swali, athari za binadamu ni zipi? Anajing'ata.
Na utakuwa mshirikina, umejuaje kama tukio la kishirikina?
Hapana Sheikh, mi mtu wa imani Sheikh.
Bwana, tuende break, tutarejea. Bado tuna matukio mengi ya kuangazia hapa kwenye kipenga cha mwisho. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na VAR Osman Kazi. Yes, tumerejea tena, bado tuna rindima na kipenga cha mwisho. Nikwambie tu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ni mwanasheria, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya fedha lazima awe na utaalamu wa masuala ya fedha. Na je, anayehukumu masuala ya kishirikina inapaswa awe nani? Hilo ni swali na kuachia wewe na Osman Kazi. Mimi naitwa Ahmed Ali, twende tukaangalie mechi kati ya Ndanda na Yanga, lakini kabla ya kuangalia mechi hiyo tukatazame tukio kwenye mechi kati ya Simba dhidi ya Prison, tukio ambalo lilimhusisha Meddie Kagere wa Simba na Michael Ismail wa Tanzania Prisons.
Ahmed, hii tukio bwana imezungumzwa sana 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 sana, na kwa bahati Uncle Charles Hillary alinitumia hii clip.
Ndio.
Kazi mbona sijakusikia ukizungumzia hii? Hii mechi ilichezwa weekend.
Okay.
Kipenga cha mwisho kinaruka siku ya Alhamis saa 3:30 usiku ndani ya Azam Sports 2. Nikamwambia uncle, ondoa hofu, hii ni moja kati ya matukio ambayo tutakuja nayo. Sasa angalia tukio. Kagere akimtia mtu kiwiko hapo.
Unaona vizuri?
Umeona hiyo? Sasa kitu kimoja ambacho tunatakiwa kuelewa, sindano ni sindano, iwe ya quinine, iwe ya sijui ya calcium, sijui ya nini, iwe ya vaccination ya nini, ni sindano.
Ndio. Ndio.
Lakini tunapokuja kwenye mpira wa miguu, kuna vitu tunatakiwa wenye kutunga hizi sheria, kuna vitu wana vi-implement. Hapa hakuna shaka kwamba Kagere amemtia kiwiko nani? Amemtia kiwiko mchezaji wa Prison hapo, au sivyo? Lakini kuna vitu tunatakiwa kuvielewa. Nini chanzo cha hii tukio? Ulikuwa ni mpira wa kurusha. Sawa? Ilikuwa ni mpira wa kurusha. Sawa? Unamwona defender wa Prison kitu anachokifanya hapo? Anamshika Kagere. Anamshika, anamzuia Kagere asiweze kuondoka. Kagere anatumia mkono wake wa kulia kumuondoa huyo mtu, lakini ni jinsi gani kautumia huo mkono? Kanyanyua kiwiko chake.
Ngoja kwanza kazi. Ngoja kazi, ngoja. Mbona kama unataka kuhalalisha kiwiko cha Kagere kwa Michael Ismail?
Kwa nini unakimbilia kusema kwamba nataka kuwahalalisha?
Kwa sababu umeanza kutafuta makosa ya mpigwa kiwiko na si kumwangalia mpiga kiwiko.
Ndio. Hapana. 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 Sijafanya hiyo kitu Ahmed. Nachokifanya mimi, naomba mimi niweke uwanjani kama referee. Sawa? Nitahukumu nini hapa? Sawa?
Ndio.
Huu mpira ni wa kurushwa au?
Sawa. Sawa.
Sawa? Anayerusha nani?
Mchezaji wa Simba Shabalala.
Atamrushia nani?
Kagere mchezaji mwenzio wa Simba.
Atamrushia mchezaji, sio lazima amrushie Kagere, atamrushia mchezaji yote wa Simba.
Mchezaji wa Simba. Ndio.
Sawa. Na tunapoambiwa una defender, kazi yake ni nini?
Kuzuia.
Kuzuia. Kuzuia kwa kutumia njia gani?
Njia halali.
Njia halali. Holding ni njia halali?
Si halali.
Kwa hiyo kuna kosa pale ya defender wa Prison kutaka kumzuia. Sawa.
Sawa.
Kama huu mpira ungerushwa bila Kagere kufanya hichi kituko alichokifanya, ingehukumiwa nini? Mpira Mohamed Hussein angerusha, Kagere anataka kwenda kucheza ule mpira, sawa? Naomba unijibu swali langu, sawa? Mohamed Hussein kaurusha mpira, Kagere hajampiga mtu kiwiko, amezuiliwa na Ismail Aidan kwenda kucheza huo mpira. Mwamuzi Dionisia hapa angechukua hatua gani?
Ngoja kwanza kazi.
Jibu swali. Amejibu swali, sitaki kungoja. Jibu swali.
Angehukumu faul.
Angehukumu foul.
Faul.
Subiri basi. Naomba niachie mimi nimalize.
Kipindi kaishia hapo juu.
Unasikia? Naomba niachie mimi nimalize.
Sawa.
Sawa?
Kuimba kupokezana.
Sasa.
Na mimi nikianza utanyamaza.
Sawa, nitakusikiliza.
Vizuri, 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 vizuri.
Sawa, unasikia? Kwa hiyo alichokifanya Ismail kumzuia ilikuwa ni kosa.
Sawa.
Lakini alichokifanya Kagere pia ni kosa. Kwenye harakati za kumuondoa, amemuondoa vipi? Kwa sababu hii kumpiga kiwiko, au sivyo, ni kwenye harakati za kumuondoa. Naomba uje hapa, sikupigi kiwiko, usio na wasiwasi.
Ah, kinanuka hapa.
Unasikia?
Unapiga kiwiko.
Unaona? Wewe ndio Ismail Aidan. Ukinizuia hivi, mimi nakwenda huko. Mimi nitafanyaje?
Utaniondoa.
Nitakuondoa kwa namna gani?
Utakavyoweza wewe.
Nitafanya hivi au nitafanya hivi, au sivyo? Yaani kwa impact ya jinsi wewe ulivyokuwa umenishika. Kwa hiyo Kagere alifanya kosa ya
Kupiga. Sawa.
lakini
Njoo hapa hapa. Njoo hapa hapa. Njoo hapa hapa.
mimi bado sijamaliza.
Ah, okay. Unachukua muda mrefu una.
Bado sijamaliza. Sawa, sasa ndo darasa yenyewe hii. Sawa. Sasa tunaenda kuangalia sheria.
So tungemalizana kwanza na hii picha.
Ngoja, kwa sababu hii hapa ni sheria inayozungumzia na ni sending of offenses.
Sawa.
Moja ya matukio ya sending of offenses ni violent conduct.
Conduct.
Ni nini?
Violent conduct.
Violent conduct. Tukio la kupiga.
Ndio.
Sawa. Lakini hii violent conduct tukienda mbele tukiitizama, sawa? Violent conduct inatueleza nini? Sorry, hii ni indirect free kick. Violent conduct inatuambia kwamba lazima kuwepo na nguvu za ziada zilitumika.
Ya ziada.
Nguvu za ziada.
Ziada.
Sasa tunapozungumzia jote hapa nguvu za ziada ni kwamba wewe umenizuia hapa, alafu natumia nguvu za ziada kukupiga.
Kwa makini lakini.
Sikupigi shehe.
Kidole na macho.
Mbona kwa na wasiwasi?
Tahadhari tu.
Sasa turudi kwenye hichi kituko. Sawa? Turudi kwenye hichi kiwiko. Nataka tuangalie kitu moja. Kuna nguvu za ziada zimetumika hapo kumpiga?
Hapana.
Hakuna nguvu za ziada. Kwa hiyo adhabu yake unajua ni nini?
Hapana, sifahamu.
Ilistahili
Jonisia.
Johnisia amuonyeshe kadi ya njano Meddie Kagere kwa kosa la
Ya njano. Na kupiga.
sasa. Sio kupiga kote ni kadi nyekundu.
Okay.
Sio kupiga kote ni kadi nyekundu.
Sawa.
Piga hii inaendana na kadi ya njano tena kwa wachezaji wote wawili, Meddie Kagere pamoja na Ismail.
Kwangu
Ismail kwa kosa ya kumshika mwenzake asimwachie alivyokuwa anaondoka. Wote wawili walistahili kuonyeshwa kadi ya njano.
umemaliza. Na mimi nizungumze vizuri.
Leta kefu.
Alivyokaba Michael Ismail Kimpira mimi uzo wake nimecheza beki. Naelewa. Michael Ismail alikuwa anamtazama mrushaji, wakati huo huo anataka kumzuia na Kagere. Geuka hivi, usiogope, hii nchi yetu wote. Kwa hiyo Michael Ismail alichokuwa anakifanya, anarudi naye namna hii. Sio umeelewa eh? Wala hakumshika. Alichokuwa anakifanya, sio umeelewa eh? Anarudi naye.
Okay, sawa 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 sawa.
Kagere
Alikuwa anafanyaje?
anarudi naye, anarudi naye. Yaani unazinga, unarudi naye.
Haya, tuangalie picha hii hapa. Hii hapa.
Ehe.
Hapo alikuwa hajamshika, hajatumia mikono yake miwili kumzuia.
Wala hajatumia mikono miwili.
Hii hapa Ahmed. Ahmed, sikiliza, hebu naomba tuheshimu picha tunazoonyeshwa ambazo ndo tunazitumia kuchambua.
Ndio.
Sawa? Hii hapa nini? Hii hapa nini?
Hapo ashakula kiwiko.
Ngoja ngoja. Kiwiko hapo ndo mtu anapigwa kiwiko. Ndo hapa mtu anapigwa kiwiko. Hapa hamna, hajamzuia mikono yote miwili, haipo kwenye mwili wa Kagere.
Hapo amekula kiwiko sasa kwenye harakati za kuanguka. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Nimekwambia kipindi kitaishia hapa. Rudi nyuma.
Potelea mbali.
Rudi nyuma. Rudi tena, rudi.
Hapo kuna kiwiko.
Rudi, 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 rudi. Mbona kama unatafuta eneo lako?
Narudi step by step. Narudi step by step.
Haya.
Hapa kiwiko kipo?
Kiwiko hakuna. Mkono mmoja, mkono huu hapa mmoja, wa pili uko nyuma, haujamshika Kagere.
Mikono ipo? Na wa pili uko wapi? Uko wapi? Nyuma kwa wapi? Upo chini au upo juu?
Huu hapa, uko juu.
Au sivyo? Kwa hiyo mkono uko, ngoja.
Lakini sio katika mwili wa Kagere.
Ahmed, wewe subiri, wewe si unaenda huku.
Yuko hivi.
Sawa? Kama unaenda huku, au sivyo?
Silikoza mia.
Mimi nikikuzuia hivi alafu mkono nimeuweka hapa. Huu mkono hapa unafanya kazi gani?
Ule mkono uko
Uko kwenye maandalizi wa kuja kukubana we.
ni maandalizi. Ni haujafika lakini.
Yes, uko kwenye, na ndicho tunachokisema kwenye sheria.
Turudi nyuma. Turudi nyuma.
Ahmed, naomba nikufahamishe kitu kimoja.
Ilikuwa zamu yangu?
Mwamuzi anapotakiwa kuhukumu, kuna vitu vingi anavitizama, vingi.
Ngoja.
Sasa
Anyway, tuseme Michael Ismaili alimshika Kagere, lakini ina justify yeye kupiga kiwiko. Umesema alikuwa anamtoa.
ndio maana nimesema, ndio maana nikasemaje, Kagere kwa kosa hii, kwa adhabu yake ni kadi ya njano alitakiwa kuonyeshwa.
Ngoja. Umesema alikuwa anamtoa. Ngoja kwanza. Sikuimba kupokezana. Mbona unaimba wewe tu? Unasema alikuwa anamtoa, lakini unaweza kumtoa mtu hivi. Hivi ni kutoa?
Ahmed, hii mechi ilikuwa ngoja ngoja ngoja.
Kumtoa mtu simtoa hivi.
Ngoja bana. Unajua dakika ngapi ya mchezo?
84.
80?
84.
Unategemea kitu gani dakika hizi? Kagere ni forward. No, zina justify.
Dakika hazijustify mtu kufanya madhambi kazi.
Ahmed, tutakuwa no, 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 Ahmed. Ahmed, hayo ni matakwa yako wewe. Ahmed Ali, hayo ni matakwa yako na sio matakwa ya sheria yanavyomwelekeza refari nini cha kufanya.
Kwa hiyo sheria inasema ikifika dakika ya 80 hamjapata bao mfanye madhambi.
Ni hapana, sheria inasema. Ahmed, nimesema Meddie Kagere amecheza foul, amemtia mtu kiwiko, na sheria imesema kwamba akimtia kiwiko kwenye hali kama hii anaadhibiwa nini?
Tena nimepata pointi nyingine. Ulisema wapewe wote kadi ya njano, lakini kosa walifanya Meddie Kagere ni kurudishia. Kosa kamrudishia, Alimshika.
Karudishia nini? Kapigwa? No, hajarudishia.
Michael Ismail alimshika na yeye amereact kwa kushikwa, si amerudishia.
Amemshika. Sawa. Kwa hiyo we, hebu ngoja, we kwa maono wako hapa ilitakiwa adhabu gani?
Straight card nyekundu.
Ipi? Is there, kuna nguvu ya ziada imetumika?
Amepiga makusudi.
Kuna nguvu ya ziada. Wanasema Ahmed, sheria ya laws of the game, nisikilize basi.
Amepiga makusudi Ngoja ngoja. Tuna sawa sawa sawa.
Unasikia?
Ngoja kwanza tusiende mbali sana.
Sheria ya laws of the game. Mimi sisemi matakwa yangu mimi. Wala sitaki nikuambie wewe matakwa yako wewe.
Tuzungumzie matukio kwenye sheria. Ngoja. Kwenye sheria huwaga tunahukumu kwa kutumia kesi.
Wewe sheria unaifahamu sheria namba 12?
Tunahukumu kwa twende taratibu, usikimbilie huku ili unikabe.
Unaijua sheria namba 12? No, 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 no. Na kwa sababu mimi nataka tutumie sheria. Tuitumie sheria, tusitumie kitu chochote kingine.
Ngoja kwanza.
Tutumie nini?
Mechi
Tusitumie matakwa yetu mimi na wewe.
ya Mbeya City.
Tutumie sheria.
Mechi ya Mbeya City. Ngoja kwanza.
Ahmed, naomba tutumie sheria.
Tuende kwa case study.
Yes.
Mechi ya Mbeya City.
Hapa tuliyokuwa nayo twende kwa sheria.
Ngoja kwanza. Mechi ya Mbeya City.
Adhabu inatolewa kwa mujibu wa nini?
Sheria.
Tunatoa adhabu kwa mujibu wa?
Sheria.
Twende kwa mujibu wa sheria. Tusilete matakwa yetu.
Sasa ngoja kwanza, twende taratibu.
Okay. Tusilete nini?
Matakwa yangu mimi na wewe.
Twende taratibu.
Sheria inasemaje?
Twende taratibu.
Ili aonyeshwe red card, violent conduct, kunatakiwa kuwa na nguvu za ziada. Ipo nguvu ya ziada?
Vizuri sana. Hakuna nguvu ya ziada.
That's it.
Lakini
Ataadhibiwa kwa kosa la kadi ya njano.
Kagere
It's a yellow card offense.
amefanya makusudi.
Sawa.
Ni kosa la makusudi.
Na sawa.
Kosa la kupiga.
Hebu ngoja. Kupiga, ametumia nguvu za ziada?
Amepiga lakini.
Ametumia nguvu za ziada? Katumia nguvu za ziada?
Kwa hiyo kadi nyekundu hajatumia nguvu ya ziada.
Answer my question. Katumia nguvu. That's it. Hajatumia nguvu za ziada, tubaki kwenye nani hii?
Twende kwenye mechi ya Mbeya City. Twende kwenye mechi ya Mbeya City na Alliance. Alivyoanguka chini mlinda mlango, mchezaji Israel Mwenda akamshika korodani mwenzie akapewa kadi nyekundu. Alitumia nguvu ya ziada.
Nani alitumia, alishika korodani?
Israel Mwenda alianguka chini.
Ndio.
Aliangushwa chini. Aliponyanyuka akamshika korodani akapewa kadi nyekundu.
Unachanganya Ahmed, unachanganya. Huna kumbukumbu nzuri. No, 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 no.
Je, alitumia nguvu?
Sio Ismail Aidan. Sio Ismail Aidan. Ngoja.
Israel Mwenda.
Israel Mwenda ndo goalkeeper.
Sio golikipa. Kipa ni Mwanda. Yule ambaye ile mechi ilikuwa na kadi nyekundu mbili.
Yeah, mbili. Yes, yes.
Yule mmoja alimshika mwenzie korodani akapewa kadi nyekundu.
Sawa. Sawa.
Je, alitumia nguvu ya ziada?
Yes, unapomshika mtu maeneo hayo kwanza kumdhalilisha, ili lile ni tusi. Sawa? Sio hatuangalii pale nguvu ya no.
Lakini kwa hiyo point yangu ni kwamba si lazima utumie nguvu, si lazima utumie nguvu ya ziada kupata kadi nyekundu.
Hang on. Umekuja pazuri. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Tusichanganye matukio. Wanasema hivi, sending off offenses. A player, substitute or substituted player who commits any of the following offenses is sent off. Moja, denying the opposing team a goal or an obvious goal scoring opportunity by a handball offense. Sawa. Denying a goal or an obvious goal scoring opportunity to an opponent whose overall movement is towards the offender's goal by an offense punishable by a free kick. Serious foul play, biting or spitting at someone, violent conduct, using offensive, insulting or abusive language. This is abusive language.
Sawa sawa.
Alichokifanya yule ni abusive language kwa tukio. Kumshika mtu kwenye korodani ile unamdhalilisha.
Vizuri.
So that is a straight red card.
Kwa hiyo red card.
Pale hatuangalii nguvu za ziada.
Kwa hiyo si lazima utumie nguvu ya ziada.
Kwenye nguvu za ziada, kwenye serious foul play hii ya kupiga, kipengele kinaongeza pale walipoizungumzia serious foul play. Unasikia? Serious foul play ilipozungumziwa.
Hapa Kagere anafia hapa kwenye serious foul play. It was serious.
Yes, tufanye hivi.
Sababu ile ni anapiga mtu usoni.
Tufanye hivi, tufanye hivi. Unasikia?
Chochote kinaweza kutokea. It was serious.
Tufanye hivi. No, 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 no. Definition of serious foul play ilivyochambuliwa kwa mujibu wa waliotengeneza hizo sheria. Mimi nacholinda hapa ni wale, mimi nachambua zile sheria ambazo wataalamu wamezitengeneza kwamba serious foul play has to go with excessive force, ndio ataonyeshwa red card.
Sawa.
Ndicho no kitabu kinavyotuelekeza. Wewe ukubali usikubali, but
Turudi kwenye tukio. Turudi kwenye tukio. Turudi kwenye tukio. Mimi ningekuwa mwamuzi,
wewe tungekuja kujadili hapa, tungekuleta hapa.
nikuhakikishie tu. Turudi kwenye tukio letu. Tuangalie tukio hili halikuwa na maamuzi yoyote ya mwamuzi. Alikuwa sawa Jonesia?
Hakuwa sawa. Ndio maana nimesema Dionisi alitakiwa kutoa yellow card kwa wachezaji wote wawili.
Hakuwa sawa.
Aidan kwa kosa la kumzuia nani?
Michael Ismail.
Eti nani? Michael Ismail kwa kumzuia Kagere na Kagere kwa retaliation yake. Kwa sababu alichokifanya Kagere ame retaliate kile alichokifanya Michael Ismail. Unasikia? Wote wawili walistahili kuonyeshwa kadi ya njano. Sawa Sheikh?
Mimi nilikuwa nampa Kagere peke yake kwa sababu amefanya uhuni.
Ahmed,
Tumemaliza hilo swala.
naomba uchukue kitu kimoja in consideration kila mara. Unasikia? Mpira tunachezesha, najua.
Bado Yanga hatujaigusa hapo. Na wao ni wananchi.
Mpira tunauchezesha kwa matakwa ya sheria na sio matakwa yetu sisi.
Sheria inachotuambia ndicho tunachotakiwa tukifanye.
Lakini ni serious play.
Kagere amepiga, kwako wewe ni serious, unasikia? Kwangu mimi sijaona excessive force, unasikia?
Angeweza kuua pale. Hivi unamwona mtu hapa, umeona mchezaji alivyoanguka kabisa, unamwona kabisa amepoteza
Ahmed, hii naomba ubaki nayo, naomba hii ubaki nayo, nitakuletea sehemu mchezaji anajitupa chini kwa nani, kwa nguvu kabisa kuonyesha kwamba ame, lakini sawa.
pumzi for a while. Ameumia. Lakini unamwona kabisa mtu anatafuta pumzi, serious play mpaka mtu afe kazi.
Ahmed, you are not a doctor, you are not a doctor. Chukua nafasi yako pale.
Kazi.
Twende tukawaangalia wananchi.
Kazi enda kupewa kwenye kamati ya washirikina. Haya, tutazame Ndanda na Yanga.
Utafanya kosa kubwa sana Sheikh. Ile kamati wewe inakufaa sana Sheikh.
Subutu.
Kwenye kupasua nazi wewe panakufaa sana pa. Kwa sababu kule wanakutana wabishi ambao hawataki sheria, wanaenda kinyume na sheria, ndo kinanyie.
Tuangalie, wewe umenifundisha mwenyewe, kwa hiyo lazima utulie ninapokuwa na hoji. Twende kwenye kadi za njano.
Ahmed, mimi hutanituliza tukaenda kinyume na nani.
Kadi ya njano kwenye mechi ya Yanga.
Sikiliza, mechi ya Yanga na nani, kuna tukio moja kubwa sana ambayo ndio inazungumziwa sana.
Basi tuanze nalo hilo.
Tuna muda wa kutosha kabisa.
Hapana, muda umetuishia kweli kweli.
Naomba tuangalie nani?
Sawa.
Tuangalie goli la Yanga ambayo ndio watu wamekuwa wakizungumzia sana. Sawa?
Ndio.
Haya, goli la Yanga lilitokana na foul iliyochezwa na nani? Iliyochezwa na defender wa Ndanda. Sawa? Hii hapa foul yenyewe. Sawa? Hii hapa. Ngasa anampiga mtu kanzu, mpira umemgonga tumboni. Sawa? Lakini mimi sitaki kuamini kwamba Hans Mabena alitoa foul ya kunawa, kwa sababu hapa mchezaji hakunawa huo mpira.
Da, tumbo. Ndio, mimi ndo nimeona leo.
Umeiona hiyo? Umeona kwamba huu mpira defender hajaonawa, lakini kuna foul amecheza hapa huyo defender. Foul aliyocheza dangerous play, kama kukita fulani hivi hapa, hajakita kweli hapa.
Ya mguu. Hajanyanyua mguu. Hebu rudi.
Hii hapa Ngasa anakuja anapiga kwa no, hajamgusa bwana, hajamgusa, but amecheza dangerous play, amenyanyua mguu.
Hajamgusa lakini amecheza. Amenyanyua juu. Okay.
Sasa foul ya namna hii adhabu yake ni nini? Inapigwaje foul ya namna hii?
Okay, kweli. Kunawa hajaunawa.
Indirect free kick, kunawa hajaunawa.
Kunawa hajaunawa.
Sasa tuje tuangalie hii hapa.
Hilo tumekubaliana mapema sana.
Sawa?
Hajaunawa.
Lakini foul ipo.
Paulo ipo, nimeona mguu wa Azizi Sibo yule.
Alinyanyua mguu.
Alinyanyua.
Sawa? Amehatarisha usalama wa mwenzake. Sasa ukija kuangalia foul zinazoadhibiwa kwa kosa ya namna hiyo, an indirect free kick is awarded if a player plays in a dangerous manner. Ndio hiyo. Plays in a dangerous manner.
Dangerous man.
Kwa sababu hakumgusa lakini kacheza mchezo wa hatari. Ameenda kumkita wakati Ngasa anataka kumpiga kanzu.
Yeah.
Sawa? Hii foul ilitakiwa kuhukumiwa kwa indirect free kick.
Okay.
Kuhukumiwa kwa nini?
Indirect free kick.
Indirect free kick. Kwa maana ya kwamba ili goli liweze kufungwa, mpira unatakiwa uguswe na wachezaji wawili.
Aha, Wachezaji wawili.
Sawa?
Aha. Sasa nimekuelewa. Kwa kuwa Mabena hakuhukumu indirect free kick, maana yake straight.
Sibomana kapiga mpira moja kwa moja straight goli.
Maana yake yeye alihukumu mchezaji kaunawa.
Sijui.
Ndio.
Kama ali, kwa sababu hapa kunawa haipo na position ya nani ni nzuri.
Sasa hapo kuna incident mbili. Kuna incident mbili.
Unasikia?
Yaani mimi siku zote nilikuwa najua beki wa Ndanda ameunawa mpira. Na hata yeye ukimuona,
Mwangalie Hans, sema alipo.
hata yeye umeona anacholalamika, anasema ni tumboni.
Ay, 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 ay.
Sijui umeelewa eh?
Yeah.
Hii maana yake kama kwa kuwa alihukumu direct free kick, maana yake alihukumu kwamba Sibo kaunawa mpira na sio dangerous play.
Yeah. Sio Sibo. Aziz Sibo, yeah, ameuna. Ulivyosema Sibo nikajua unamzungumzia Sibomana.
Sio dangerous play. Aziz Sibo.
Okay. Kwa hiyo
AK yake ni paka kala mkate.
kama alihukumu handball alikosea.
Yep.
Lakini pia alivyohukumu nani, alivyohukumu free kick, alitakiwa kunyosha mkono juu uchezwe na watu wawili kabla ya kufunga.
Watu wawili.
Lakini sasa hii ni tukio lililoamua mchezo.
Ndio.
Naomba tuangalie sasa zile kadi za njano alizokuwa anatoa. Moja kati ya mechi bora kabisa ambazo Mabena alichezesha. Unaona hii late challenge dakika ya 25 sekunde 20 imechezwa. Ametoa advantage, mpira umeendelea, umeendelea, 25 22 ndo faul ilitokea. 26 13 anakuja kumuonyesha kadi ya njano, anamwambia faul uliocheza pale, hii ndo zawadi yako. Sawa, alionyesha utulivu, sio kila faul ilipokuwa inatokea.
Oh.
Jafar Mohamed hapa amecheza hiyo faul, amemgasi mchezaji mpaka amedondoka chini, anamuonyesha kadi yake ya njano, safi kabisa. Unaona, yani jinsi alivyokuwa anaenda na hii mechi, kwa kweli alijitahidi, ukiondoa hiyo kosa moja, na hiyo kosa imekuwa gumzo kwa sababu ndio iliyo za goli, lakini kwa mujibu wa sheria haya matukio mengine alienda nayo vizuri kabisa.
Okay. Hatuna mashaka na kiwango na ubora wa
Hii hapa tena unaona anamuonyesha nani, Juma Abdul anamuonyesha hapa kadi ya njano.
Okay.
Hii faulu ya kwanza, akaja akamuonyesha kule. Okay. Ya pili hii hapa Jafar Mohamed. Ya tatu hii hapa ya Juma Abdul. Angalia hapa Juma Abdul hapa kuna faula amecheza hapa, akachia, mpira unaendelea, ametoa advantage nzuri, wanakwenda wanakwenda. Kevin Yondan amekuja amemblock hapa kwa makusudi, sawa, anamrudia, anamuita Juma Abdul, bana, faul uliocheza pale, kadi ya njano kwa faul hiyo, unaona. Kwa hiyo ni mechi ambayo alikwenda nayo vizuri sana. Sasa hii hapa yeah, okay, ni maamuzi mengine mazuri aliyotoa Mulinga. Alikuwa anaelekea golini lakini kwa pembeni, alikuwa haface goli, kadi ya njano iliyostahili kabisa. Sasa
Ndio. Muda umetuishia kazi.
naomba tumalize na hii kituko.
Haya.
Dakika moja tu hapa natumia Sheikh. Mchezaji mwenye uchu utamjua tu. Kakosa nafasi hapo hakukubali. Ah, hii nimekosaje hii? Angalia anachokifanya hapo. Huyo bwana. Huyo, huyo. Hilo. Ewae. Ahmed, leo bana, leo Sheikh. Leo kuna kitu nataka tumalize nacho.
Haraka haraka. Hivi mpira wa nani bwana?
Subiri kidogo.
Haya. Haraka haraka muda umetuishia sana.
Sana au kidogo? Sana au kidogo? Sana au kidogo Sheikh?
Muda umeisha sana. Utakuwa umevaa kitu nani? Weka mic yako vizuri.
Tulia basi. Ala. Kaka, tunaenda wapi?
Vumilieni tu mambo ya kazi hayo.
Tunaenda wapi?
Sijui mimi nitajua nimevaa nini ndani bwana.
Kaka, si unajua tena?
Ah, masuala ya Ijumaa.
Si unajua tena?
Ndio.
Mimi ndio nishaaga nyumbani Sheikh.
Au rudi?
Narudi vipi? Hivi sasa ni saa 4:30 usiku.
Baada ya mechi unaenda wapi?
Baada ya kipindi? Mimi nishajiandaa, ndo taifa hilo.
Jezi ya zamani, afu mambo nyingi. Bwana, mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Osman Kazi mpaka wakati mwingine.